Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com. Na kwa sasa na ripoti kutokea Pemba, ambapo mtu mmoja mwenye umri wa miaka 35 aliyefahamika kwa majina Bi Juma Hamadi Faki amejinyonga hadi kufa, kama hapa mtoto wake anavyoelezea.
Majina kamili naitwa Hamadi Said Mbwana, mzaliwa wa wilaya Micheweni katika kijiji cha Mjini. Kwa hiyo kiufupi nipo kuelezea yani matukio mafupi yaliyotokea kwa muda huu. Ilikuwa huyu marehemu alifariki hivi saizi. Mimi ni mandogo yangu kabisa, mzaliwa na mama, baba mmoja mama mmoja. Kwa hiyo mimi niko katika mida yangu, yani harakati zangu za kuja kusalimia. Lakini naja kufika tunakuta tayari, yani bila kujua minzi yoyote inayotokezea, namkuta tayari ananing'inia kwenye kitanzi kashajinyonga. Lakini shoti sijaona kwamba ilikuwaje kuwaje mpaka akajinyonga, lakini kutokana na kule muda mrefu tuliokuwa nao yekuwa anapenda sana kupanda juu. Kwa hiyo naamini kwamba alipanda juu kutumia kamba yake akajinyonga, kwa sababu tayari alikuwa ashaathirika kisaikolojia muda mrefu sana. Kwa hiyo ilikuwa ni ndoto zake, tulijitahidi kukaa naye kwa muda mrefu chini ili kujua, lakini ndo hivyo maisha yanakwenda na kubadilika. Tangu juzi ilikuwa hali yake iko fresh. Kwa hiyo hatujakaa naye vile karibu kiivo kujua hivi nini, lakini tumeona kama tayari hali yake isharudi katika uzima kidogo. Kwa hiyo inakuwa kwamba vile kukaa naye karibu just tunakuja kumpa chai, yani nakula ndo kama hivyo. Lakini saizi kwa bahati mbaya nakuja tunamkuta ananing'inia na kamba. Yani kwa muda wa kuugua matatizo yake sasa ni takriban miaka 2 kwenda mbele, na jitihada zaidi tulizochukua si kuhakikisha kwamba anaepukana na jambo hili hapa, ni kujitahidi kukaa naye karibu, kwa sababu ndo tunamuona tayari saizi huyo anaandago matatizo. Kwa hiyo tumejitahidi kukaa naye karibu sana, lakini ndo hivyo, Mungu akishapanga huwezi kuliepuka. Alipanga kifo chake kitokee katika hali kama ina kimetokea.
Majira saa 5:15 asubuhi huko mjini Wingwi, wilaya Micheweni, mkoa wa Kaskazini Pemba, Bi Juma Hamadi Faki, umri miaka 35, mshirazi wa mjini Wingwi, amefariki dunia baada ya kujinyonga kwa kutumia kamba ya kufungia mwani ndani ya nyumba anayoishi. Mara baada ya taarifa hiyo, askari polisi wa kituo cha Micheweni walifika katika eneo hilo na kumchukua marehemu na kumfikisha katika hospitali ya Micheweni. Baada ya uchunguzi, pia ikagundulikana kifo chake kimesababishwa na kujinyonga, na pia ni mgonjwa wa akili wa muda mrefu katika maisha yake.